Akiweka jiwe la msingi katika soko hilo katika shamra shamra za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, mkuu huyo wa mkoa amesema hatua hiyo itasaidia wananchi wa eneo hilo kufanya shughuli zao katika mazingira bora ya biashara. Aidha, ameyataja miongoni mwa matunda ya muungano katika mkoa huo kuwa ni pamoja na ujenzi wa barabara ya Mkokotoni, Bububu, Kiongele na Matemwe Muyuni.
Hilo niwaombe sana wananchi wenzangu, tunapaswa kuhakikisha kwamba umoja na mshikamano wetu unazidi kuimarika, kwa sababu huu ni muungano wa nchi mbili iliyokuwa Tanganyika na Zanzibar. Kwa sasa tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo linatiwa shime ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wamoja kwa maana ya muungano.
Mkandarasi wa mradi huo Injinia Dadi Shahibu, kampuni ya Rasi, amesema mradi huo umefanikiwa 90% za ujenzi na ameahidi mwezi wa 7 watakabidhi miradi yote.
Akishauza matunda yake asende mbali kutafuta huduma za kibenki, na huduma za kibenki ziwepo hapa hapa karibu, kama vile ATM. Mtu atakuhifadhi pesa zake iwe ni karibu na niwe ni rahisi pia kuja kuziweka hapa.
Amina Kasim Hamad, mfanyabiashara wa mamalishe, amezishukuru serikali kwa kuwajengea soko hilo la kisasa na kuahidi kutoa ushirikiano.
Maana tumepata tabu sana, jua, mvua, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametusikiliza kilio chetu wakati alipokuja kuanza ziara zake.
Ni mimi Hamid Omar, ZBC.